Hii ni taarifa mbaya kwa wanasiasa nchini Tanzania, ambapo mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa Othman Masoud Othman Omo ametangaza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa ngome ya wazee ya chama hicho Alhaji Yasin Mohamed Gumsan kilichotokea usiku wa kuamkia leo Jumatatu Novemba 4, 2024 majira ya saa 6 kamili usiku. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Omo amesema kifo hicho kimetokea kwenye hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo imeelezwa kuwa marehemu alikuwa amelazwa hospitalini hapo kwa muda akipatiwa matibabu. Chama cha ACT Wazalendo kimeahidi kutoa taarifa zaidi kuhusiana na msiba huo, ikiwemo taarifa na taratibu za mazishi hapo baadaye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea. Sasa ni kusomee maoni na ya baadhi ya watu kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Mtu wa kwanza akasema kwamba Mungu amlaze mahala pema peponi, lakini mtu mwingine anasema kwamba tunawapa pole kwa namna ambavyo msiba huu umeweza kutokea. Lakini mtu mwingine anasema kwamba anatutoka wakati muhimu huu ambao kila mmoja anatamani kuweza kuona ni kwa namna gani anashuhudia uchaguzi huu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hizi taarifa za msiba kwenye upande wa chama cha ACT Wazalendo, ambapo wao wameendelea kusema kwamba wataendelea kutoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo msiba utakuwepo na taratibu za mazishi zitakuwa vipi. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.